Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Issue tuko nayo, hani kuna maandamano imepangwa kesho ya kuenda State House. Unajua mimi baba yangu watu hanipendi, napenda ukweli na ukweli itaniua. Wacha nikwambia, hii ni maandamano ya ujinga, maandamano ya stupidity. Wajaka, kama ungekuwa wakileva, ungefanya maandamano ya kusema nyinyi si wa Kenya. Kwa sababu gani? Hawa Kenya ambao ni sisi tumesema madharau nyinyi, umesema madharauiwa Wajaka. Mwaka 5 yote unachapwa 10-0. Alafu sasa hivi unataka kufanya maandamano hani kwa State House ya nini? Inaongeza value gani? Itapea nyinyi president? Itapea nini? Tear gas utakula, utapigwa marungu, utafinywa, utagongwa, wale watapigwa risasi watapigwa, wale watakufa watakufa. So kuandamana mpaka State House ni kuingiza Raila president. Ukitaka huyo Raila wenyu akue power, akuwe na nguvu, ungefanya nyinyi maandamano ya kusema sisi si wa Kenya, hiyo ndio ungetingiza Kenya. Ungefanya maandamano kusema sisi tunatoka Kenya, hiyo ndio ungetingiza Kenya. Lakini maandamano unasema sijui tunaenda State House for which purpose? Kwa lengo gani? Inaongeza value gani? Kwa sababu mimi ningewaambia nyinyi ufanye maandamano ya kusema maisha iko juu, gharama ya vitu ziko juu, lakini sitaki kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Ukifanya maandamano kama hivyo, watu wengine ndio na benefit juu yenu. Wanakanga tu, wana benefit juu yenu. Ukishafanya maandamano, maisha iko juu, gharama imepanda, sukari imepanda, mafuta imepanda, hao ndio na benefit. Kwa sababu gani? Itapunguzwa kwa sababu nyinyi mmepigwa tear gas, itapunguzwa kwa sababu nyinyi mmepigana juu ya hiyo. Vitu gapi nyinyi mmefanya maandamano na nyinyi benefit nayo? Ni hao watu wengine wanakanga tu, wanajiita business community na benefit. Ni wasabia. Ulieletea hao watu chama nyingi wakati wa Moi. Wewe Raila alipiga akaleta chama nyingi. Watu gani na benefit kwa hizi chama nyingi? Ni hawa hawa tu. Wanaunda machama, wanaunda machama, alafu dakika ya mwisho wanakusaliti. Ya pili, uliwaletea katiba mpya. Hii katiba gani watu wamebenefit nayo? Ni hawa hawa tu walikuwa wanapiga kelele, katiba ndio imekuja. Si hao ndio sasa wako na magavana, wako na nini, wako na magavana kila mahali wengi. Haya, uliwajengea barabara super highway. Walipiga kelele, walipiga kelele, wangelikulani. Hata kama ungekuwa unakufa ungekuwa kutano. Akina nani na benefit kwa hiyo? Ni hao. Hii mambo ya kushika watu na kupotezwa, kuuliwa, umepiga makelele, umefanya maandamano, ni nani alikuwa anashika watu wa kuua? Ni hao tu walikuwa government. Ndio sasa mimi waambia, hii maandamano ya kuandamana kwenda State House inaongeza nini? Au inapunguza nini? Au inaweka cheo gani? Kwa sababu gani nasema haya? Kwa sababu mimi sioni kitu inaongeza, wala sioni kitu inapunguza, sioni haja yake. Hani maandamano kutoka hapa mpaka State House. Ruto atoke, atoke kivipi? Na alichaguliwa, na alipigiwa kura. Ulipeleka koti, ukashindwa kotini, ulipiga kura, ukashindwa kura. So aende wapi? Nyinyi saa ingine kwani unafikirianga ndogo? Nafaa ufikirie kubwa Wajaka. Kwa sababu hiyo maandamano nyinyi ndio utakuwa wengi. Hautaona Kikuyu, hautaona Mkamba, hautaona Mkale, hautaona Mkosti, Hautaona mtu yeyote pale. Wale watajaa kwa hiyo maandamano ni Wajaka peke yake, na nyinyi ndio utapigwa tear gas, na nyinyi ndio utamwagiwa maji ya kuosha uso, na nyinyi ndio utapigwa na marungu, na nyinyi ndio utafukuzwa na bunduki, na nyinyi ni nyinyi tu Wajaka tu. Mbona utumia akili yenu? Ndio wahenga wanasema mwenye macho mwambii tazama, mwenye masikio mwambii sikia, na pia wagengeza mwenye akili mwambii atumie. Wajaka utaamuka lini nini? Hawa watu wana benefit juu yenu. Wana benefit juu. Kwani hakuna mtu yote anaweza watetea wa Kenya? Ni Raila tu na Wajaka. Hakuna mtu yote anaweza sema maisha iko juu. Ni Raila tu na Wajaka. Hakuna mtu yote anaweza teta unadhulumiwa. Ni Raila tu na Wajaka. Wajaka nyinyi wake up. Mimi nawaambia tu ukweli. Kama utachukia ni sawa, kama utapenda ni sawa. Hii maandamano ukiweka Wajaka, hakuna Mkamba utaona kwa maandamano. Hakuna Mkikuyu utaona kwa maandamano. Hakuna Mswahili utaona kwa maandamano. Hakuna Mkale utaona kwa maandamano. Hakuna Mmeru utaona kwa maandamano. Hakuna Mkisii utaona kwa maandamano.
Hakuna Mluya utaona kwa maandamano. Ni nyinyi tu Wajaka ndio utakuwa kwa hiyo maandamano, na nyinyi tu Wajaka ndio utapigwa risasi, na nyinyi tu Wajaka utapigwa tear gas, na nyinyi tu Wajaka ndio utagongwa na marungu, na nyinyi tu Wajaka ndio utaumia hapo na mtu yenyu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu yeyote ataenda huko, ni waoga, ni waoga, si waami, wanaumia, maisha ni mbaya, wanadhulumiwa, lakini hawawezi, ni waoga. So mi nawaambia tu ukweli, upende usipende, hakuna mtu yeyote atakuja huko afanye hizo maandamano. Ni nyinyi tu Wajaka na Mungu zenyu na Raila huyo wenyu. Mwaka enda mwaka rudi, utakuwa nyinyi tu ni maandamano. Tangu Kenya pato uhuru mpaka sasa hii, ni nyinyi utakuwa tu maandamano. Tafadhali upanga game zenyu mzuri, panga street yenu mzuri. Mimi ningewaambia kwa maoni yangu, fanyeni maandamano ya Wajaka kusema sisi si wa Kenya. Fanyeni maandamano ya Wajaka kusema sisi tunatoka Kenya. Tu umedhulumiwa mwaka nyingi, umeuliwa mwaka nyingi, lakini bado unakaa hapa. Lakini nyinyi uko na njia mzuri ya kujitoa. Kwa sababu gani? Uko na moyo, uko na moyo, uko na msimamo, uko na umoja, uko na nguvu, uko na akili. Mbona nyinyi hamuamui hivyo? Hasa unataka kuamua kwa njia ambayo haitawasaidia. Ni njia nyinyi peke yenu utaamua. Nimechukua hii dakika 7 ili kueleza ukweli. Nimechukua hii dakika 7 ili kuambia ukweli. Hawa watu wote unaona uko nayo ni wanafiki. Hawataenda hiyo maandamano. Mimi nawaambia hii maandamano unaenda Wajaka, wachana nayo. Ukifanya maandamano ya kusema sisi tunatoka Kenya au kusema maandamano sisi si wa Kenya, mimi mwenyewe ningekuwa hapo ningewasaidia. Kwa sababu gani? Umedhulumiwa siku nyingi, umemadharau siku nyingi, na hii madharau ndio pia ilifanya Black Arabs na hii madharau ndio ilifanya pia Sudan na Southern Sudan wakagawanyika kwa sababu ya madharau. Hii madharau pia ilipata North Korea na South Korea kugawanyika kwa sababu hii maandamano. Hii madharau pia lilifanya pia ukiangalia Great British wamegawanyika. Hii madharau tu. Lakini like the video, share the video.